Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo ina kichwa kinachosema vitu vitatu vinavyozuia usifike mahali pale ambako Mungu amekupangia. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kukufundisha, kukubadilisha, ili katika mpango wake juu ya maisha yako upate kutimia katika maisha yako. Maana ni furaha ya Mungu tufike mahali pale ambapo Mungu ametupangia. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Karibu sana na mkono wa Bwana ukae juu yako. Somo letu lina kichwa kinachosema vitu vitatu vinavyozuia usifike mahali pale Mungu amekupangia. Na ni furaha ya Mungu wewe ufike mahali pale ambapo Mungu amekupangia. Kuna vitu ambavyo vinakufanya usiweze kufikia mahali pale Mungu anapotaka wewe ufike, ama usiweze kupata vitu ambavyo Mungu alitaka wewe upate. Na hivi vitu japo kwa macho ya damu na nyama tunaweza tukaviona kama ni vitu vidogo na vya kawaida, lakini vinaweza kabisa kuzuia usipate vitu ambavyo Mungu alikupangia wewe upate, au ufike mahali pale ambapo Mungu alikusudia wewe ufike. Hivi vitu vitatu ambavyo ni vizuizi vina athari kubwa sana katika ulimwengu wa roho na katika mahusiano ya mtu na Mungu. Vina athari kubwa sana. Kwa hiyo unapovitambua na ukaviweka kwenye matendo, utapata kile ambacho Mungu alipanga uwe nacho. Sasa tujifunze kwa Musa, mtumishi wa Mungu. Tusome kile kitabu cha Kumbukumbu 34 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kumbukumbu 34 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo, hata kilele cha Pisga, kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani, Naftali yote na nchi yote ya Gileadi, Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanda wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako lakini hautavuka huko. Ukisoma kwa makini hii habari ya Kumbukumbu ya Torati, utagundua kabisa Mungu hakutaka Musa aishi Moabu, bali alikusudia afike nchi ya ahadi, yaani Kanaani. Lakini haikuwa hivyo. Kulikuwa na kizuizi ambacho Musa hakuvuka. Sasa kumbuka, Mungu alimpa Musa kazi kubwa mbili. Ya kwanza, kuwatoa wana wa Israeli kutoka mkono wa Farao katika nchi ya Misri, ambapo walikaa katika hali ya utumwa zaidi ya miaka 400. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili, kuhakikisha kuwa wana wa Israeli wanafika Kanaani. Hayo ndio majukumu yake makubwa mawili ambayo Mungu alimpa Musa. Lengo la Mungu lilikuwa Musa na Haruni waingie Kanaani pamoja na wana wa Israeli wote. Hilo ndio lilikuwa lengo mama la Mungu. Lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya kuasi, kwenda kinyume na neno la Mungu, kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Mungu alitoa maelekezo wakati Wanaisraeli walikuwa wanahitaji maji. Kwa hiyo Mungu alimpa maelekezo, lakini Musa hakufanya kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo Musa akawa amefanya uasi. Hivyo kitu cha kwanza kinachozuia usipate kile ambacho Mungu alikupangia kwenye maisha yako ni kukosa utii. Jambo hili tunaliona vizuri katika kile kitabu cha Hesabu ule mlango wa 20 mstari wa 7 mpaka 13. Nitaanza kukusomea ule mlango wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: Bwana akasema na Musa akinena, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Huo ni mstari wa 7 na wa 8. Mungu anampa maelekezo Musa kwamba ukauambie mwamba utoe maji. Ukauambie mwamba. Hayo ndio maelekezo ya Mungu. Sasa ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Sasa unaanza kuona kile alichoelekezwa kufanya hakufanya, akafanya tofauti. Mungu alitoa maji, lakini Musa hakutii kile alichoelekezwa. Wapendwa, kutii ni kitu kikubwa sana kwa Mungu. Unapokosea kwenye ile eneo la kutii maelekezo ya Mungu, kile ambacho Mungu alikuwa amekupangia kwenye maisha yako, inawezekana kabisa usikipate, au safari ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yako inaweza ikabadilika. Kwa siku zote za maisha yako usisahau, kukosa utii ni kizuizi kikubwa cha kufikia mambo mema ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Usije ukasahau. Usije ukasahau. Kwa hiki ni kitu cha kwanza, kukosa utii. Jambo la pili au kitu cha pili ambacho unatakiwa usiingie kwenye huo mtego, kinakuwa ni kizuizi cha kupata kile ambacho Mungu amekupangia kwenye maisha yako: kulalamika. Usilalamike. Iwe unafanya kazi ya kuajiriwa au tendewi haki, usilalamike. Wewe ni mfanya biashara, kuna kitu umetendewa sio sawa na wafanyabiashara wenzako, usilalamike. Wewe ni mtoto kwenye familia, unaona ukutendewa sawa na wazazi wako, usilalamike. Katika eneo lolote la maisha mkutana na jambo gumu, usilalamike. Umekwenda sehemu yote wanatoa huduma, hawakukupa huduma kama ulivyotarajia, usilalamike. Sasa Mungu ana siri kubwa sana. Kitu chochote ambacho Mungu hapendi, uwe na uhakika kinaweza kuzuia kabisa kile ambacho Mungu amekupangia kwenye maisha yako. Usije sahau kabisa. Sasa unapolalamika, unazuia hekima ya Mungu kupata nafasi ya kukuonyesha njia. Jambo lolote ambalo unaliona gumu, ukianza kujengea tabia ya kumshukuru Mungu, ukianza tabia ya kulikabidhi kwa Mungu, utaanza kuona hekima ya Mungu, kwa sababu kila jambo unaliona kwenye maisha yako lina sababu. Sasa watu wengi tunasahau, tunaingia kwenye mtego wa kulalamika. Sasa unapoendelea kulalamika, unapelekea kuomba kwako uombe vibaya. Mtu yote anayelalamika maombi yake anaomba vibaya. Musa alipokea malalamiko, akajikuta anaingia kwenye mtego wa kulalamika, na maombi yake yalikuwa magumu sana mbele za Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu ule mlango wa 11 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Hesabu 11 mstari wa 11 mpaka 12. Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Sasa unaweza kuona maswali magumu ambayo Musa anazungumza na Mungu, maneno magumu sana, lakini msingi wake ni kulalamika. Kwa hiyo kwenye maisha yako, acha kabisa tabia ya kulalamika. Ukilalamika unamtengenezea Mungu mazingira magumu ya kukufanya uvuke katika kile ambacho Mungu amekupangia. Kwa lugha nyingine ni kutokumwamini Mungu. Acha hiyo tabia. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kabisa kuzuia usifike mahali pale ambapo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, au usipate kitu ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako, ni hiki: kujitwalia utukufu. Kujitwalia utukufu. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 10 Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya Bwana, mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa na Haruni walichukua nafasi ya Mungu, wakajiweka wao kana kwamba wao ndio wanaofanya maji yatoke katika mwamba. Hawakumrudishia Mungu utukufu kwa jambo hilo. Kosa kubwa sana. Walisema tuwatokezee sisi, badala ya kusema je, Bwana atawatokezea? Vitu vigumu sana kwenye maisha yako, usije ukafanya vitu vya namna hiyo vya kujitwalia utukufu. Siku zote kwenye maisha yako jifunze kila wakati kumrudishia Mungu utukufu. Umefaulu katika mitihani, mrudishie Mungu utukufu. Umejenga nyumba, mrudishie Mungu utukufu. Umenunua gari, mrudishie Mungu utukufu. Umefanikiwa katika biashara, mrudishie Mungu utukufu. Watoto wako wamekuwa wakifanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti, mrudishie Mungu utukufu. Usije ukasema ni kwa sababu nimewalea vizuri. Usije ukasema kwa sababu nimewagharamia. Mrudishie Mungu utukufu. Mume wako au mkeo amefanya vizuri, mrudishie Mungu utukufu. Kosa la kuto kumrudishia Mungu utukufu lilimpelekea Musa kukosa kile Mungu alichomkusudia. Na wewe hivyo hivyo usiingie kwenye huo mtego. Ukisoma kile kitabu cha Matendo 12:23 inatupa picha ya mfalme ambaye alichukua utukufu wa Mungu. Biblia inasema hivi, inatuonyesha wazi, mstari wa 23, inatuonyesha wazi kuwa malaika wa Bwana alimpiga mfalme akafa hapo hapo kwa kosa la kutomrudishia Mungu utukufu. Biblia inasema hivi, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu akumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Siku zote kwenye maisha yako usije ukasahau kumrudishia Mungu utukufu. Una afya njema, sema Bwana amenisaidia, huyu ni Bwana. Ukavaa ukapendeza, sema huyu ni Bwana. Kwa hiyo katika kila kitu unapompa Mungu utukufu wake, unajitengenezea njia ya kufika mahali pale Mungu alipokusudia. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze kwa utumishi huu. Mungu akubariki.